Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza Jehova. Ni wewe peke yako umekuwa Mungu mwema asubuhi ya leo. Watoto wako mioyo yetu inakutukuza, inakuinua. Asante kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako toka juu. Ni wewe Bwana umestahili kutukuzwa na kuinuliwa Jehova. Ni wewe Mfalme umestahili kupewa utukufu na heshima Jehova Shama. Ni wewe peke yako Bwana, asubuhi ya leo watoto wako tunainua mikono yako kukutukuza. Ramanda koriba shanda, ramanda ramakoriba sika. Yamakoria masanda reka baba shukuru kusha. Baba, umetupendelea wanao na watoto wako, maana tumeona nguvu zako na tumeona utukufu wako. Ni wewe Bwana, watoto wako tumeshuka mbele zako kunyenyekea kwako. Ni wewe Baba, watoto wako tumeona nguvu zako zikidhihirika. Ni wewe Baba umetutunza usiku wa leo na kutuamsha tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Ni wewe Baba umetufadhili. Ni wewe Baba umetunyanyua kwa vitanda vyetu. Ni wewe Baba umetushika kwa mkono wako. Ni nani aliye kama wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu? Ni nani aliye kama wewe Jehova, Mungu mwenye utukufu? Peke yako, peke yako, peke yako. Rama rika yanda remando roko shanda ekenda riamanda raka yato zoko ya masika yando rekere sanda ramakuria. Mioyo yetu inakutukuza Bwana, mioyo yetu inakuimbia sifa Yesu. Vinywa vyetu vinakutukuza Bwana, vinywa vyetu vinakuimbia utukufu. Vyumeorika rere sere reke yanda roko yaba sanda endere kariba sandara roshakaya taramando ekeyama sandara rekayando yababa sindarika rokori masanda imanda rekeya sakaya. In the mighty name of Jesus. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe umetuvusha katikati ya hatari, ni wewe umetuinua katikati ya vita. Oh my Jesus, my glory. Ni majira ya usiku e Bwana ambako maadui wamepambana na sisi, lakini Baba umetushindia. Rimanda ramando shamando rikababa sanda rikababu raba baba sanda rama karibasaka rakaramanda rakayanda resata rabako ribasaka yakamanda rikatosata rakabakashata rabako resata ramanda rabakoria rasata rakashatata. Baba, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakuinua. Oh, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Na wewe tamka, na wewe andika kwa mkono wako, mwambie Baba asante. Unapoandika na unaponena kwa kinywa chako, unapomwambia Baba asante na ukaandika, oh Bwana natukuzwa, oh Bwana natukuzwa, oh Bwana natukuzwa. Andika, mwambie Bwana asante, ambia Yesu asante, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa fadhili zako, asante kwa mkono wako, asante kwa kunibeba, asante kwa kunitunza. Risandaramakoribassika. Oh, ninasikia sauti ya Mungu, ninasikia sauti ya Bwana. Kuna mahali umepita, kuna ndoto imekusumbua usiku huu, kuna ndoto mbaya umekutana nayo. Niandikie ndoto yako kwa njia ya WhatsApp ya 0679645759. Kuna vita imetokea majira ya usiku, na inawezekana kabisa kuna mahali unasikia unaumwa na kuna kitu unasikia kwamba kinakusumbua. Hebu niandikie, tunaenda kuomba sahihi, na kuna vitu vinakwenda kuachilia. Usipuuze kile unachokiona majira ya usiku, kwa sababu vita nyingi iko majira ya usiku. Reosa naraka ya toto rapa koribasika. Kuna watu walishambuliwa usiku wakaharibiwa maisha yao, ndoto zao zikaharibiwa, mambo yao yakaharibiwa. Naomba sahihi nishirikishe hicho ambacho unakiona, ambako unapita.
Unapitia, ni mahali gani pagumu ambako nasikia kwamba uwezi na unataka kumuona Mungu. Rabashandarakarebeseke yabakariamasika. Ninasikia Bwana akiwa ananiambia, nasikia Bwana akiwa ananiambia, wako wengi wanasumbuka, wako wengi wanalia na hawana msaada. Wewe chukua hatua moja, copy link hii, peleka kwa rafiki na ndugu na jamaa, inawezekana ukamsaidia naye akapona asubuhi hii. Usipuuze, fanya hivyo, peleka linki, mpeleke kwa magrupu, share kwa status, peleka kwa Facebook. Kuna watu naenda kuwasaidia nao watasema maombi haya ilitubeba. Oya sikamanda rababa koriba sata randa rekeshata rosha kababa baba. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ninaisikia sauti ya Mungu akiniambia asubuhi ya leo, umepigana vita ngumu sana, umepigana vita muda mrefu. Kuna waliokwendea kwa waganga, walioenda kwa wachawi ili kumaliza hatima yako, ili kumaliza ndoto yako, ili kumaliza maisha yako. Na walienda wakwenda mikono mitupu, walienda na dhabihu, walienda na sadaka, wakaloga. Rabasha karamakosha, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Rabose kerere sanda rakabakashatatata makareboshika. Na asubuhi ya leo unaposimama, hii ni vita. Kamata zabihu yako, kamata sadaka yako. Ramasakatata. Watu wanaomba maombi kama haya, maombi makubwa ya namna hii, hata bila sadaka. Hauwezi kushinda vita hii pasipokuwa na sadaka. Kamata hiyo sadaka yako. Mungu naona, sikia, Mungu ananiambia kuna vitu anataka vifanye kupitia namba hiyo ya sadaka ya 0756 934 903. Huko mkono wa Mungu unaenda kufanya kazi kumaliza vita yako asubuhi ya leo. Tuimalize hii vita. Hii ni zaburi ya kusambaratisha uchawi, ya kusambaratisha nguvu za giza, ya kusambaratisha madhabahu zote za giza zinazofanya kazi kila majira ya kushambulia hatima za watu. Biblia inasema kwenye ile Zaburi ya 41, Zaburi ya 41, Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Inasema, Eli amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala asimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani. Anasema katika ugonjwa wake amemtandikia, umemtandikia. Anasema nami nalisema, Bwana unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini hata jina lake likapotea? Point yangu ya msingi sana. Anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Naomba nirudie hii sentence. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? My Jesus. Unaweza kuona kumbe maadui wanakutaja kwa maneno mabaya, huyu jamaa atakufa lini hili jina lake likapotea? Wanakutaja kwa maneno ya uovu, atakufa lini jina lake likapotea? Kuna watu wamejipanga kupoteza jina lako. Kuna watu wamejipanga wewe ufe ili maisha yako yaharibike. Leo ninasimama asubuhi ya leo, kila nguvu inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho, kila madhabahu inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho, hao wanaokutaja kwa maneno mabaya, utakufa lini na jina lako likapotea? Leo nasimama kama nabii katika jina la Yesu Kristo. Huyo adui anayekutaja kwa maneno mabaya, utakufa lini na jina lako likapotea? Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa damu ya mwana kondoo, kila anayekutaja kwa maneno mabaya, utakufa lini jina lako likapotea? Leo ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu ambayo inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ninasimama kuishambulia kwa jina la Yesu Kristo.
Yoyote anayekutaja kwa maneno mabaya, ninaomba usimame saa hii asubuhi ya leo. Tunapoenda kuomba tuvunje nguvu. Simama na wewe, tangaza, sema: Baba yangu, Baba yangu, yoyote anayenitaja kwa maneno mabaya, nitakufa lini na jina langu likapotea? Yeyote anayetaka kupoteza jina langu, ambaye ametuma roho ya mauti nyumbani kwangu na kwa watoto wangu na kwa kizazi changu na kila eneo, leo natangaza katika jina Yesu, hiyo madhabahu ya uharibifu ninaipasua kwa jina Yesu Kristo. Rabakashatata, simama, anza kuomba. Kila madhabahu yoyote, iwe ni misiba imetumwa nyumbani kwako, iwe ni laana zimetumwa nyumbani kwako, iwe ni kila nguvu imetumwa nyumbani kwako, leo tunaishambulia katika jina Yesu Kristo. Yoyote anayekutaja kwa maneno mabaya, yoyote anayekutaja kwa maneno mabaya, akikusudia ufe, akikusudia uanguke, akikusudia upokee, leo shabaka ya sasa ninavunja kwa damu Yesu, ninabomoa kwa damu Yesu, ninavunja vunja, ninaharibu haribu, ninapasua pasua in the mighty name of Jesus. Raba shata raba rekata satata. Ni nani anataja watoto wako kwa namna mbaya? Ni nani anataja kizazi chako kwa namna mbaya? Ni nani ametuma ajali? Ni nani ametuma uharibifu? Leo kwa jina la Yesu Kristo inapasua hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, madhabahu ya baba yako, madhabahu ya mama yako iliyokusudia kuleta msiba nyumbani kwako, nyumbani kwa watoto wako, leo ninaishambulia, ninaitoesha kwa jina la Yesu Kristo. Raba shakababa resa kababa baba, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka ufanye tendo la kiimani. Nataka ufanye tendo la kiimani. Nataka uandike majina yako na majina ya watoto wako wote, waandike na waorodheshe, kwa sababu huwezi jua ni nini ambacho kinataka kufanya kazi. Ndio maana tunasikia neno hili asubuhi ya leo. Nataka uandike majina ya watoto wako, andika majina ya familia yako na wale walioko nyumbani mwako, hao wanaotaja kwa maneno mabaya kwamba mtakufa lini na majina yenu yapotee. Walienda kwa madhabahu, walienda kwa waganga, walienda kwa wachawi, walienda kwa washirikina. Kwa hiyo na wewe nataka nikuagize saa hii, utachukua sadaka na ushike hiyo sadaka yako ukiunganisha pamoja na majina ya watoto wako na ndugu zako na mume wako na watu wote wa nyumbani mwako. Utakapoandika mara moja, utashika ukiwa umeunganisha na hiyo sadaka. Tunaenda kubatilisha haya maneno, tunaenda kubadilisha haya maneno, tunaenda kuyabatilisha. Wanakutaja kwa maneno mabaya, utakufa lini, jina lako lipotee. Kwa hiyo sasa tunaenda kubatilisha hayo maneno, hayo maneno tutakwenda kuyabatilisha. Naomba ukamate hayo majina pamoja na hiyo sadaka. Wakati umeinua juu, tutaenda kuomba saa hii. Sema, e Bwana Yesu, nimeleta watoto wangu mikononi mwako, na nimeleta mume wangu, nimeleta mke wangu, na nimeileta familia yangu. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, adui wanatutaja kwa maneno mabaya. Ni lini tutakufa ili majina yetu yapotee? Wameenda kwa waganga, kwa wachawi na kwa washirikina ili maisha yetu yaharibike. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kila matamko niliyotamkiwa, kila laana tulizonenewa, matamko tuliyonenewa, hatima iliyonenewa uharibifu, ili sisi tuharibiwe, maisha yetu yaharibiwe, pate ajali na tuteketee. Leo ninasimama kama mtumishi wako, na kwa sadaka hii ninatamka katika jina la Yesu, kila anayetaja kwa maneno mabaya, maneno haya ninamrudishia yeye. Iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni miungu ya ukoo imewaza kunitendea mambo mabaya, leo ninafuta kabisa, ninafuta kabisa, ninafuta kabisa. Haya, anza kufuta kwa jina la Yesu. Ninakamata ya majina kwenye familia baba huyu na mama huyu, leo natangaza, ninafuta misiba, ninafuta laana, ninafuta uharibifu, ninafuta nguvu zote zinazofanya kazi kwa siri katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa ninatangaza kwa mamlaka jina Yesu Kristo, kuanzia sasa nimefuta maneno yao, nimefuta matamko yao, nimefuta nguvu zao. Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, dhihirisha utukufu wako na uwezo wako tokao juu, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Nataka uchukue sadaka hiyo, ipande kwenye namba ninayokupatia, Ya 0756 934 903. Hii ni namba ya Vodacom, na mkono wa Mungu unakwenda kudhihirika kwa namna kubwa ajabu, na unitumie majina ya familia yako kwenye namba ya WhatsApp iliyoko pale kwenye ya 0679 645759, na mkono wa Mungu unakwenda kudhihirika. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie siku njema yenye baraka, mabaya hatawapata katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambako mamia ya watu wanakutana Yesu Kristo mtenda miujiza, historia zao zikiendelea kubadilika. Na we karibu kutoka kila kona nje na nchi ya Tanzania umuone Yesu Kristo mtenda miujiza. Shalom, shalom, shalom. Shalom. Shalom.